Mimi ninaitwa Profesa Sifuna Ernest Mchome, ni katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, na leo tumekuwa katika tukio muhimu sana katika maendeleo ya mji wetu wa serikali, ambapo tunaanza sasa ujenzi ule wa awamu ya ngwe, tuseme ni ngwe ya pili, lakini katika hii ngwe ya pili tuna awamu ya kwanza ama tunajenga wing A ambayo itakuwa katika hiyo awamu ya kwanza. Na ujenzi huo ni wale wa majengo makubwa ambayo kama mnavyofahamu tulianza na ujenzi wa majengo ya awali. Haya ni majengo ambayo tumeyatumia sasa kwa kipindi cha miaka takriban 4 5 inaelekea, lakini ni majengo ambayo yalitusaidia katika kuhama kuja katika mkoa huu wa Dodoma, ambapo ndipo katika jiji hili ndiko makao makuu ya serikali yalipo, makao makuu ya nchi yalipo. Na katika ngwe ile tulijenga majengo yale ya awali, na sasa tunaingia katika ngwe ya pili ambayo tunajenga majengo sasa makubwa ambayo yatakuwa na ghorofa 5 na mengine yatakuwa na ghorofa zaidi ya hapo. Sisi jengo letu litakuwa na ghorofa takriban 6, na ni ghorofa ambazo zitatumika kwa ajili ya ofisi za watumishi ambao wanafanya kazi mbalimbali. Wizara yangu mimi ina majukumu mbalimbali, kwa hiyo imegawanywa katika idara na vitengo na vyote hivi vinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ni muhimu kuwepo katika jengo moja. Katika ujenzi huu sasa tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na vitengo vyote na idara zote katika eneo moja, ili delivery ama utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku sasa uweze kwenda kwa namna ambayo ilivyotarajiwa. Katika ujenzi huu tumeendelea kuwatumia wenzetu wa JKT Suma ambao walitujengea hii awamu ya kwanza na waliijenga vizuri sana na tuliridhika kwa kiwango kikubwa, na sasa wanakuja kutujengea tena katika ngwe hii ya pili ya kujenga haya majengo ya makubwa ambayo kama nilivyosema yalikuwa yamegawanywa katika awamu tatu. Tutakuwa na awamu ya jengo hili ambalo ni refu zaidi, tutakuwa na awamu ya pili ambayo itakuwa ni majengo ya kati, tutakuwa na awamu ya tatu ambapo kumbi zile za mikutano sasa zitakuwa zinajengwa na sehemu nyingine ambazo zinahitajika katika mji wetu huu wa serikali, hususan katika eneo letu hili la Katiba na Sheria. Sasa yote haya tunayafanya kutekeleza ile azma ya serikali ya kuhamia katika mkoa wa Dodoma, ili tuhakikishe kwamba tunafanya shughuli zetu katika eneo hili ambalo tangu zamani lilikuwa limeshatengwa kwa ajili ya shughuli za serikali. Ni kwamba tulichukua muda, lakini tulihamia ilipofika 2016 na mambo mbalimbali yameendelea yakifanyika katika mkoa huu na katika jiji hili, na hadi sasa tumeshakamilisha miundombinu mbalimbali na tunaendelea na ujenzi sasa huu ambao tumeuanza. Tulipewa maelekezo na Waziri Mkuu kwamba tuhakikishe shughuli hizo zinaanza kabla haijafika mwisho wa mwezi huu, na sisi leo tumesaini mikataba na tumekabidhiana kiwanja na nyaraka nyingine ambazo zinahitajika, na SumaJKT sasa wataendelea na shughuli zao kwa utaratibu uliopangwa. Tayari fedha zimeshatengwa kupitia mpango ambao serikali iliuweka na takriban shilingi milioni 300 zimepatikana kwa ajili ya shughuli hizo za ujenzi katika maeneo haya, kwa maana wizara zote zitakuwa zinajenga. Sisi kwa upande wetu tumetengewa kiasi cha fedha ambacho kinahitajika kwa ajili ya shughuli hizo ambazo ni takriban bilioni 22. Kwa hiyo hizo zitatumika kwa ajili ya shughuli za ujenzi katika mji huu wa serikali, na tayari kwa ile katika ule mpango kazi ambao umewekwa na ni mpango kazi ambao utakuwa unatoa fedha kila baada ya awamu fulani. Tayari mipango yote hiyo imeshakamilika na Wizara ya Fedha imejipanga. Ukileta certificate wao wanalipa, ukileta certificate wao wanalipa. Kwa hiyo kazi za upande wa fedha hizi zimejipanga vizuri.
Kwanza mimi naitwa Brigedia Jenerali Absalom Lyanga Chausi, mkurugenzi mtendaji wa SumaJKT. Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, nimekuja katika ofisi za Wizara ya Katiba na Sheria kwa ajili ya kupokea kazi ya ujenzi wa majengo ya wizara hii ambayo yanatarajia kuanza mwezi Septemba. Tayari zoezi la kusaini mkataba, taratibu zote zimeshakamilika na leo tarehe 18 Agosti ni tarehe rasmi ya kukabidhiana mkataba, lakini pia na kuonyeshwa eneo la ujenzi. Baada ya kupokea majukumu haya, mimi kama mimi mkurugenzi mtendaji wa SumaJKT pamoja na watendaji Na ujenzi huu utatekelezwa na kanda ya ujenzi Mashariki. Kwa hiyo sasa tunaanza zoezi la maandalizi ya kukalia site na kuanza kufanya shughuli za awali zinazohusiana na masuala ya ujenzi. Kwa kuwa sisi tumepokea ujenzi huu tarehe 18 Agosti 2021, tunatarajia tarehe 1 Septemba kazi nyingi za awali zitakuwa zimeshafanyika. Kwa hiyo tumepokea mapema ili itakapofika tarehe 1 tutakuwa na hatua nyingine ya utekelezaji wa majukumu. Tumekubaliana na mshtiri kwamba kazi hii iweze kufanyika kwa wakati na kwa viwango, na ikiwezekana iwe chini ya ule muda ambao umepangwa kwenye mkataba. Na hii itafanyika hivyo kwa sababu ili tuweze kuruhusu hatua zingine za ujenzi, majengo mengine yaendelee kujengwa. Kwa hiyo hayo ni makubaliano ya mkandarasi na mshtiri. Na katika hatua katika utekelezaji wa majengo haya, jambo hili lililofanyika leo ni moja ya utekelezaji pia wa maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu akikagua maendeleo ya ujenzi wa Ikulu, kwamba kazi zote za ujenzi za majengo ya serikali zitolewe kwa SumaJKT na taasisi zingine za serikali. Kwa hiyo tunaipongeza pia Wizara ya Katiba na Sheria kwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na sisi kama ni moja ya wakandarasi ambao tulitajwa katika maagizo hayo, nasi tutatekeleza wajibu wetu kadiri ya matarajio ya mshtiri pamoja na serikali kwa ujumla.